Tuna mradi tunautengeneza sasa wa kupeleka umeme vitongojini, vitongoji 37 vibaki, ambao thamani yake ni shilingi trilioni 6. Na nia yetu sisi serikali ni kuufanya katika kipindi kifupi, ikiwezekana miaka 5. Kwa hiyo kuna biashara kubwa sana mbele yetu. Lakini kama mwenendo ni huu, hii ni ligi kubwa, sio ya ubabaishaji. Kwa hiyo kama umezoea kule Mtwara na Tandahimba unapeleka nguzo unazidump alafu unaondoka zako, umemweka msimamizi wa mradi ambaye mjanja mjanja tu umemwokota huko unamlipa hela kidogo, hauwezi kushiriki kwenye kazi hizi kabisa. Nataka niwaambie hii fursa, hii pesa tunataka iende kwa wakandarasi wa Tanzania wa ndani. Lakini mkishindwa, hatutasita kutafuta wakandarasi wakubwa duniani waliofanya hizi kazi Brazil, Indonesia, China, Vietnam, manchi makubwa, kuja kutufanyia hizi kabisa. Afu nyinyi wote mtakuwa subcontractors au mtakaa pembeni tu. Kwa sababu nia yetu ni kupeleka umeme vijijini. Nia yetu sio kubembeleza watu na kuwalealea. Naomba nirudie. Hizi kazi, mradi mkubwa wa kupeleka umeme vitongojini, tunataka ufanywe na wakandarasi wa Tanzania wa ndani ili wajenge uwezo, tena wadogo na wakati. Lakini kama mambo ndiyo haya na tutacheleweshana, tuko tayari sisi kutafuta wakandarasi wakubwa duniani ambao wamefanya kazi hizi kwingine kwenye territory kubwa, pana, ngumu kama ya kwetu. We have no problem at all kabisa. Na wameshakuja. Lakini tukasema hapana, ngoja twende na watu wetu. Kwa sisi tutakachoangalia ni delivery.
Kwa hivyo tunavyozungumzia, Mheshimiwa Waziri, tuna lot 79, mikataba inaendelea, lots 15 itaingia hivi karibuni na 18 mipya kwa ufupi. Kwa hiyo kuna miradi mingi sana inaendelea huko katika shughuli za kupeleka umeme vijijini, na hii tunazungumzia tu ile miradi ya umeme vijijini. Tumeachana na program zetu mpya za nishati ya kupikia ambazo tunatarajia kuzianza mwaka huu wa fedha, na miradi ile ya kusaidia wazalishaji umeme wadogo wadogo.